Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Simba TV. Hii leo tumetembelea mitaa mbalimbali, lakini mtaa mkubwa ambao tumezunguka ni hapa Karume, njia panda. Kuna kituo kikubwa cha mashabiki tofauti tofauti wa Simba, lakini pia kuna mashabiki wa timu nyingine. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, mashabiki wengi wa Simba wamejitokeza hapa na mashabiki wengi wa Simba ndio ambao wamejaa hapa. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV na sitazungumza vitu vingi. Hapa pembeni nina watu wa kutosha, hapa pembeni nina watu wa kutosha, hivyo hivyo hapa mbele, lakini pia hapa nyuma kuna mashabiki mbalimbali, lakini mashabiki wa Simba hapa naambiwa ni wengi. Kabla hatujafika kwenye story kubwa, story ya dabi wiki hii, kwa maana Mnyama Lunyas ana mchezo mkubwa, mchezo ambao atamkaribisha mtani wake Nyuma Mwiko aka Young Africa, ambao tutacheza nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutafika huko, lakini tujue hichi kijiwe kwa nini kilianzishwa na kwa nini hichi kijiwe kuna jina hilo ambalo linapatikana kwenye hichi kijiwe. Eh bana bro, mambo vipi?
Safi, vipi habari?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Sona, mzee wa kijiwe, mzee wa vijiwe vyote viwili.
Ehe.
Kijiwe namba moja cha kofi na hiki kijiwe ni namba 2, kimezaliwa na kijiwe namba 1.
Namba moja. Ehe.
Ni kwa ajili ya changamoto, vijana wanataka wajitanue, nani washabiki wamekuwa ni wengi, na hususan washabiki wa Simba ndo walililia tutafute kijiwe kingine, tutoke na kijiwe hiki. Hiki kijiwe mama tukiache chote ni chetu, lakini tuhamie kijiwe cha pili. Wamekitengeneza wao, wamekiasisi wao washabiki wa Yanga, vijana kindakindaki wa Simba wa Msimbazi.
Na kwa nini kimetoka kijiwe namba 1 kuja kijiwe namba 2? Ni sababu tu hiyo ya vijana wa Simba wameamua kuja kuanzisha kijiwe ambacho kwa asilimia kubwa wao watakuwa wengi?
Kwa kweli ni baada ya vijana wa Simba kuwa na shamra shamra ya kuanzisha tawi lao ndani ya eneo la Karume, wakaona wawe na tawi ambalo wawe na kijiwe ambacho kipo karibu na tawi lao. Moja. Na pili, wakaona kwamba kuwe na changamoto wanaopenda kukaa karibu na tawi, lakini na wengine wawe kwenye tawi mama. Kwa hiyo ili kuwe na mawazo yanayosigishana kidogo, ili kuleta ule utamu wa ushabiki ndani ya Simba kwa Simba, lakini ndani ya washabiki wa Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo na bahati nzuri wakati wa kuanzisha, waanzilishi wote hawa, kijiwe kile mwanzilishi ni wa Simba, kijiwe hiki mwanzilishi ni wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kijiwe cha katikati, kuna kijiwe cha katikati kinaambiwa kijiwe cha warithi, ni cha washabiki wa Yanga, kipo hapa katikati hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Sawa, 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 sawa. Ishu, biashara kubwa hapa inayofanyika ni nini mpaka inakutanisha jamii kubwa ya watu kutoka kwenye makundi tofauti tofauti ikiwemo mashabiki wa Simba?
Biashara nani hapa kikubwa ni kahawa, ni kijiwe cha kahawa. Kijiwe cha kahawa, na mwanzilishi wa hapa ambao ni mwanachama wetu sisi watu wa Simba ndani ya Karume Unstoppable. Maana yake Rasta. Kuna bwana mmoja anaitwa Rasta. Naamini mtangazaji hata siku ile ya uzinduzi wa kuchezesha nini ile draw tukiwa pale makao makuu ya klabu ya Simba, kuna Rasta alikuwa anarukaruka sana, alikuwa na jezi ya Simba, ndio mwenye kijiwe hiki.
Ndio, ndio. Hiki.
Kwa hiyo ni mdau kindakindaki wa Simba Sports Club.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa, sawa. Hapo tumemaliza. Kuna moja ya kijiwe kipo Mnazi Mmoja hapo. Wenyewe wamechanganyika mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia mashabiki wa watani zetu. Kwenye utaratibu ambao wamejiwekea, ikitokea Simba na Yanga zimekutana, yule ambaye atashinda bendera yake ndio itakaa pale kijiweni pale, itapepea mpaka itokee huyo ambaye alifungwa aje kumfunga yule ambaye ameshinda. Mfano hai, mechi ya mwisho, mechi mbili za mwisho tumemfunga Yanga Tanga, tumemfunga Yanga kwenye ligi kuu ya NBC. Bendera ambayo inapepea hapo kwenye hicho kijiwe ni bendera ya Simba. Mpaka ije itokee sisi Simba tupoteze, ndio bendera yetu itashushwa. Je, hapa kuna utamaduni wote wa mashabiki?
utamaduni wa mashabiki upo, na utamaduni wa hapa ni washabiki wa Simba na Yanga kusema bwana, mimi nikifungwa nitaleta birika nzima la kahawa hapa.
Birika zima kawa linakuwa kama hii hapo.
Birika yapo hapo, labda mheshimiwa,
Kuna birika hapa karibu hapa. Hemu tuone ili watu wasiojua moja tu, moja tu.
hebu yapishwe mabirika birika.
Birika ni kama hili.
Naomba he. Kwa hiyo hapa ikitokea kama sasa hizi sisi Simba tumemnyoa Yanga mara mbili. Kwa watani zetu wanaleta hii.
Wanaleta hili.
Wanaleta hili. Na kwa hiyo tulivyomnyoa Tanga na tulivyomnyoa lililetwa hili.
Ina maana kahawa ikaletwa na watu wakanywa kahawa, wakawa wanahojiana, kwa nini umepigwa?
Bwana, mtazamaji wa Simba TV, kwa wewe ambaye usiyefahamu birika, birika ni hii hapa, na utaratibu wa kwenye kijiwe hiki, zinapokutana hizi timu mbili, sisi Simba dhidi ya watani wetu, kama tulivyowanyoa mara mbili mfululizo, tumewanyoa Tanga kwenye ngao ya jamii, lakini pia tumewanyoa kwenye ligi kuu ya NBC mabao 2-0. Henock Inonga Baka Varane, Kibu Denis Prosper Mkandaji. Birika hizi watani zetu walileta kwenye awamu zote hizo mbili, na ndio utaratibu wa hapa, na ndio hivyo hivyo tutawanyoa pia tarehe 5, birika nyingine itakuja hapa. Tumemaliza kwenye zoezi la birika. Bana bro, mambo vipi?
Safi mzee.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu hapa kijiweni najulikana kwa Uchebe Online.
Uchebe Online. Sawa, kijiweni hapa ni mtu ambaye labda unahusika na hivi bidhaa ambazo zinauzwa hapa au ni mtu ambaye umekuwa ukija hapa kijiweni kwenye nyakati tofauti tofauti?
Mimi ni si mhusika wa kijiwe, lakini katika wale viongozi memba wa vijiwe vyote viwili kama mzee alivyoeleza, mimi ndio mratibu wa hivi vijiwe.
Ndio.
Yani mimi ndio napanga ili liende hivi, ili liende hivi, ndio mratibu haya mambo, na ndio maana ikawa unajua mratibu ana kazi kubwa sana, na ndio maana ukija muda wote hata saa 2 umati upo hapa, kwa sababu nakuwa nishapanga ratiba zangu zote. Leo anazungumza huyu, kesho anazungumza huyu, kuna wageni mbalimbali wanakuja, na sisi wenyewe huwa tuna madini mazuri, mashabiki wa Simba, na ndio maana mtu anaacha shughuli zake, anaacha kusikiliza redio, anakuja kusikiliza maneno ya waratibu ambao mimi nawapanga na nikiwemo mimi mwenyewe nakuja kuzungumza.
Sawa, tuondoke hapo. Jumapili kuna mechi kubwa. Sisi Simba tutakuwa wenyeji dhidi ya watani wetu Yanga. Tuambie mtazamo wako kwenye huo mchezo mkubwa, unasemaje?
Ni kweli Jumapili tunasema kuna timu kubwa tunacheza na watani wetu wa jadi, umeona, lakini ile big match imeondoka kati ya Simba na Yanga, kwa sababu big match ni kati ya Simba na Al Ahly. Hawa ndio big match, umeona eh? Lakini tunaenda katika mechi ya watani wa jadi. Unajua katika mechi hii tunahitaji vitu viwili, umeona eh? Tunahitaji ushindi ili ushindi tuendelee na programu yetu ya kwenda kuitafuta kuvunja mbiteni yao ya Yanga ya mechi 49. Ndio tunachokihitaji. Tunataka kila historia ya nchi hii tuweke sisi. Umeelewa? Lakini jambo la pili tunaenda kutafuta ushindi kwa ajili ya kocha wetu Robertinho. Robertinho tangu aje katika ardhi hii, tangu afundishe timu tofauti tofauti, hajawahi kupoteza mchezo na Yanga. Kwa hiyo tunaenda kulinda heshima ya Robertinho. Hatutaki kwenda kuchafua heshima ya Robertinho. Lakini pia tunataka tukalinde heshima ya mchezaji wetu Kibu Denis.
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi. Tunajua yuko jukwani, anakaa anaangalia vijana wake wanavyocheza. Kwa hiyo pamoja na kukua jukwani, tunajua viongozi wetu wa Simba wamepoteza kidogo magoli. Kwa sababu Kibu Denis kama atakuwepo uwanjani.
Sio kama umesikia mgeni rasmi anakaa jukwani.
Naam.
Yaani huyu ndo mgeni rasmi, anakuwa mgeni rasmi na anaingia kutwanga.
Mimi anavyojua Kibu Denis kwanza kipindi cha kwanza atabidi awape mikono wachezaji afu akakae jukwani kwanza aangalie.
Sisi hatuna utaratibu.
Yaani kama hakuna utaratibu huo tungefanya hivyo kwa sababu mchezaji wetu tunaamua.
Mchezaji si wetu. Sisi ndo tunaamua. Mechi si yetu.
Sawa sawa.
Uwanja si wetu. Uwanja si tumetoa gharama zetu kutengeneza.
Uwanja wetu, furniture zetu, kila kitu chetu.
Kila kitu si yetu. Kibu Denis anatwanga.
Basi kama Kibu Denis anatwanga, wiki ipo.
Kaa nalo hilo. Ulimetisha. Bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume ya Stopa.
Jumapili mtani anakufa ngapi?
Kwa namna ni goli 5 kwa sababu hizo ziko wazi kabisa.
Goli 5.
Goli 5 kwa sababu nakumbuka goli 5 kipindi tunamfunga nikiwa na akili timamu na nikiwa katika uwanja wa Mkapa. Nataka tena zirudiwe siku ya Jumapili. Kwa sababu gani hiyo nguvu tunayo? Mechi ya kwanza tumemfunga goli 2, mechi ya pili tumetoka sare tukaenda matuta tukashinda, na mechi ya tatu ni lazima tumfunge goli nyingi sana. Kwa sababu uwezo huo tunao, kwa sababu timu ya kutufunga kwa upande wa Yanga hakuna. Ila ni bahati tu zinatokea kushinda mechi ambazo alizocheza.
Ukiangalia kikosi chetu kimekuwa na matokeo mazuri dhidi ya Yanga, tumewafunga michezo miwili mfululizo, tumewafunga kwenye ngao, lakini pia tumewafunga kwenye ligi msimu uliopita. Ukija kwenye ligi msimu huu, 100% ya matokeo mazuri, tumeshinda michezo yote, performance nzuri kutoka kwenye kikosi chetu. Kuelekea kwenye huo mchezo, ukiwatazama pia wapinzani, nini ambacho kinakupa jeuri kubwa kuzungumza kwamba tutamnyoa pale goli 5?
Mimi nikianzia, nadhani mtangazaji umeanzia kwenye ligi. Mimi naanzia mashindano yote. Tangu kocha amefika hajawahi kufungwa. Maana yake ndani ya mechi zote tulizocheza kuna Al Ahly ndani yake ambaye ni timu bora Afrika, hajaweza kutufunga. Sasa iweje Yanga aweze kutufunga? Kwa hiyo mimi kwa mechi hizi zote tulizocheza na mashindano yote tuliyocheza na uwezo mkubwa tuliotumia, naamini 100% ni kufungwa goli nyingi sana Yanga. Kwa sababu Tanga aliponyoka kwa sababu ya mambo ya hapa na pale na uwanja ni wa kawaida, lakini kwa pale kwa Mkapa ambako hatoki mtu, Yanga ni lazima afunge goli nyingi sana. Na ndio maana Simba tuna morali ya kutosha. Wao wanakuwa wanahangaika na matukio ya aina ya hapa na pale, lakini katika mechi ya kesho kutwa siku ya Jumapili, wana Simba waje kwa wingi sana, kwa sababu hiyo mechi itakuwa ni nzuri, itakuwa ina mpira mzuri. Kibu ni so yule, yani Kibu mara mbili ya yule, sababu tumeona Kibu ana uzoefu mkubwa sasa hivi na yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaona ya Kli sasa hivi anayafanyia kazi. Sasa ndio maana tunasema Simba iko vizuri kuliko wenzetu, na ndio maana tunaenda kumfunga goli nyingi sana. Yaani amna ni goli 5. Kama unabisha utakuja kuniuliza tena kwa nini hatujapata goli 5? Nitakwambia hapana, ni kwa sababu labda wameleta figisu figisu za hapa na pale. Lakini asilimia tukicheza mpira uwanjani ni goli nyingi sana, kwa sababu tunaangalia hawana sieka wa kuweza kupishana na mabeki zetu, hawana wachezaji ambao wanaweza kumzidi Kanuti. Yaani wachezaji wao wanaomtegemea ni Aucho ambaye mwenye umri wa miaka 40. Sasa ukija kuangalia kwenye Simba hii ya sasa hivi kuna Ngoma pale katikati, ukija kuangalia kuna beki John Beleke pale juu. Yaani ni lazima afe goli 5 kwa sababu Simba tunachagua sisi. Afunge Chama magoli mawili, afunge Kibu mawili, anafunga na Beleke moja au matatu. Yaani uwezo wa kumpiga goli 7 kama alivyotoka msemaji aliyetoka, uwezo huo upo. Lakini sisi kwa kuwahurumia ni goli 5, kwa sababu 7 itakuwa tumewaumiza sana. Wataumia ndani ya miaka mingi sana kuweza kurudisha 7. Sababu mpaka leo zile 5 hawajaweza. Sasa tukiwafunga 7 watatumia miaka mingi sana kuweza kurudisha.
Sawa, tuondoke hapo. Wewe kwa mtazamo wako, pengine ukipata nafasi labda ya kushauri au unatamani kuona wachezaji gani wanaanza kwenye mchezo huo wa watani zetu kesho kutwa?
Mimi kwa ushauri wangu na kuona kwamba wachezaji gani waanze, ningependezewa kama angeanza Aishi Manula, japo sijui shida ni nini, bado hajakuwa sawa, hajakuwa fiti.
Sawa, tuendelee mbele.
Ukija kuangalia hapa Inonga na Varane, mimi naona ni sahihi. Kapombe na Shabalala ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Kanuti pamoja na Ngoma, yani wale ni kawaida kuweza kuanza. Ukija winga unaweza kuweka Miquissone pamoja na Kibu Dennis. Namba 10 Chama, 11 Azan Saido, namba 9 John Beleke. Yani hiyo ni timu ambayo Yanga anaweza kipindi cha kwanza kama alivyofanya Manchester United na Chelsea, dakika 9 goli 3. Alafu tunamuuliza tuendelee au tupunguze? Sababu Manchester United alifungwa ndani ya dakika 9 goli 3. Hilo lililo juzi ni marudio. Kwa hiyo hata Yanga ndani ya dakika 9 anaweza kafa goli nyingi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sijawahi kuona kocha wa Simba anaenda kuiangalia Yanga inacheza na nani na inachezaje na inafungwaje. Kocha mwenye akili, kaa nyumbani kwako, angalia mpira pale, kaangalie makosa uwanjani. Huwezi kuona matukio yote. Unaweza ukapita nzi ukafanya hivi goli kaingia, ukaja kuuliza kafungaje yule. Lakini ukiwa kwenye TV unaona marudio, ilikuwaje, Chama kapigaje chenga, ni mkabeje. Lakini ukiona kwenye hii mechi Simba anaenda kushinda kwa sababu kocha alishatengeneza hofu. Ndio maana aliomba hadi kwenda kwenye mazoezi, tukamwambia huko haparuhusiwi. Kama wenye ligi njoo uangalie, kwa sababu hiyo ni mechi ya uwanjani. Lakini kwenye mazoezi hairuhusiwi. Lakini kama ingeruhusiwa, alikuwa anatamani kwenda mazoezi kila muda anaangalia ili aweze kujifunza katika Simba.
Sawa, mwenyekiti, utaratibu wa hapa watu kwenda uwanjani wakoje? Na je, unaweza ukafahamu watu wangapi kwenye hiki kijiwe, pengine kama kuna wanachama pia ambao tayari wameshakata tiketi kwenda kushuhudia huo mchezo mwisho wa wiki hii?
Mpaka sasa hivi kwanza naipongeza klabu ya Simba kuweza kutupa heshima katika ofisi ya tawi la Simba Karume Unstoppable, kuwa na mashine ya ukataji wa tiketi na kutuweka kwenye peji ya Simba kwamba tiketi zinapatikana. Hiyo ni heshima moja. Heshima ya pili ni kuondoa gari 6 kwenda uwanjani, kwa sababu sio ni kawaida yetu gari 6 ambazo zitakwenda uwanjani.
Taratibu, gari ngapi? Gari ndogo.
Ni kosa, huwa tukodi daladala kwa sababu sisi ni watu wa Simba, huwa tukodi daladala. Na ninakuhakikishia katika Karume nzima hii Haijawahi kutoka gari ya klabu nyingine zaidi ya Simba kwenda uwanjani au kwenda mkoa wote. Sisi tumekwenda Tanga, tumekwenda Morogoro, tumekwenda, yani zile rekodi ambazo za kwenda John Beleke kuwasumbua watu, sisi zote hizo tumeshuhudia. Kwa hiyo ninachohamasisha na kusema kwamba wana Simba wa Karume wanakata tiketi sana. Yaani kila siku zinaweza kaisha milioni 3, milioni 4, milioni 5, tiketi zimekwisha. Tiketi ukisikia zimekwisha, Karume hapo watu wanalalamika sana. Kwa nini tiketi zimekwisha? Hapana, wana Simba tuna desturi ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo upande wa Karume mpaka hivi sasa tuna gari 6 ambazo zitaelekea uwanjani. Na kama utahitaji kushuhudia hilo siku ya mechi, tunaomba mwanzie hapa Karume, tuanze wote safari. Unaoji gari ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Kwa sababu sisi tuna uhakika tunaenda pale na kahawa hii kahawa, tukikaa pale tulipokaa sisi njoo, huwa tunabeba bilika kadhaa, tunaangalia pale dakika kadhaa, chupa zetu ndio hizi, tukibeba chupa hizi inakuwa kidogo kidogo, kwa sababu hii mechi unakunywa kahawa huku unaangalia mpira, kwa sababu una uhakika ndani ya dakika 90 matokeo yanapatikana. Sababu timu ina morali, timu ina uwezo. Tunaiona kamati ya bodi ya ushauri imekuja kwa ajili ya kuisaidia ligi na kusaidia kwa nini tunaishia robo finali. Yaani mwaka huu ni kwa nini tunaishia robo finali? Je, ni sisi ndo tunataka au ni kipi tunakosea? Ndio maana tumeongeza wigo ya viongozi wetu wa zamani, kipenzi cha Simba Sports Club na walioweka rekodi. Na yule mtu aliyewafunga goli 5 kipindi cha uongozi wake yupo. Kwa hiyo kama yupo wajiandae kurudisha zile goli 5, na amezungumza kwamba goli 5 zipo.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wetu, na nadhani pia unaangalia wengine huko wakiendelea kupiga makofi na baadhi ambao wamepata kuzungumza, kila mmoja ametoa hisia zake, lakini bado hatujamaliza, tunaendelea kuwasikiliza wengine. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi.
Safi, unaendelea?
Salama.
Mbona umepooza kama unasikia baridi?
Ah, hamna, kwa sababu walichoongea viongozi wangu hapa siwapingi. Mimi kama mtendaji wa ofisi kazi yangu ni moja, ni kuhamasisha watu. Siwezi kurudia maneno ameongea mwenyekiti, ameongea Uchebe Laini kama msemaji wa tawi. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha. Jamani, tuna furaha, twendeni tarehe 5 tukashuhudie 4-1. 4-1.
Hapa kuna 7, mwenyekiti kasema 5, hapa 4. Sawa, tuendelee. Tukashuhudie 4-1.
4-1. Kingine mimi nahamasisha tukate tiketi kwa wingi, zipo karibu hapo, tukateni tarehe 5 asubuhi, magari yapo, twendeni uwanjani tukarelax, maana mechi tushashinda. Sababu mimi sioni pale mtu ambaye atamzuia Jimbaleke Phiri, sioni. Tuende kufanya mazoezi, lakini wanaenda kula kipigo kibaya. Kama tulipiga Uloya 7, tunaenda kuivunja Yanga. Uloya kapigwa 7, yule kiongozi wa timu kaivunja timu. Kwa mimi nahamasisha wanachama wa Simba, twendeni tukanywe soda tufurahie, tuna goli 7.
Ujumbe umefika. Kaka, mambo vipi?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hassan Udi aka Mzee wa B.
Mzee wa B?
Mzee wa B, ukisikia kwamba mtani kafa 4, B haijawekwa mtani kafa 4, mwanzilishi ndio mimi. Na mimi ndio Simba kindakindaki na Unstoppable hawajakosea kuianzisha Unstoppable hapa, na wala nyinyi hamkukosea kufika hapa. Tunatoa salamu kuelekea tarehe 5. Watu wengi tumeshaongea tumemaliza, lakini hata tunafanyaje? Tunakumbushia tu kwamba Simba sasa hivi si Simba ya kulalamika na hawa vindandendande Yanga. Simba sasa hivi ni Simba ya majanti. Haya majanti hakuyapata hivi hivi, isipokuwa CAF wenyewe ndio walioamua kwamba Simba unafaa kuingia kwenye top 7, wewe utakwenda hapa. Kuelekea tarehe 5 ninamkubali profesa wangu nani? Robertinho. Huyu ni mzee wa nani? Ni mzee wa mbinu. Kwa hiyo yeye hapati tabu, isipokuwa anacheza kutokana na mgonjwa anavyoumwa. Kama Yanga anaumwa kansa, atapewa dawa ya kansa. Kama anaumwa malaria, atapewa dawa ya malaria. Kwa hiyo wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, tukateni tiketi kwa sababu hii ni siku yetu. Ni siku ya mechi ya mtoko na kila mmoja lazima aende nani tarehe 5 kwenda kuangalia mpira. Kwa sababu gani tunazungumza hivi? Sisi tumeshazoea hawa, tumewapiga Tanga, tumewapiga hapa kwa Kibu Denis. Sasa tunakwenda kuonyesha kwamba kuna mkandaji mpya anakuja. Nani huyo? Njoo tarehe 5 utakuja kumuona.
Bwana una vitu. Bwana una vitu, umejipanga ni ulikuwa navyo?
Hii ilikuwa hapa kama tuite hii hapa kichwani kuna GB. Kuna mwenzangu anaondoka na GB 64 ambaye mimi ndo mwanafunzi wake.
Unasema kweli?
Mimi ndo mwanafunzi wake. Kwa hiyo na mimi naelekea huko kwenye GB 64. Unapokuja kuoji naondoka na msimamo huo, kwa sababu wana Simba wengi tunajielewa kwamba kwa nini tunaongea na kwa nini tunachokihitaji. Kwa kuwa Jumapili ni mechi ambayo ni mechi ya kuonyesha Watanzania kwamba Hizi propaganda zinazowekwa ndani ya Tanzania hizi tunakwenda kuzionyesha pale. Leo haiwezekani anayeshinda mechi kwa 100% alafu aambiwe yeye mbovu. Wewe uje utuambie kwamba mimi siruhusu goli, goli zangu ndogo. Kama wewe umeruhusu goli 4, Mashujaa asemeje? Sasa wewe na Mashujaa nani bora? Kwa hiyo tunakuja kuambia watu mpira sasa hivi ni pointi, mpira ni matokeo. Kwa kuwa nini matokeo? Na ligi inaenda kimahesabu. Kwa nini tunasema ligi inaenda kimahesabu? Tumepata funzo msimu ulioisha. Kwa haraka haraka takwimu zangu zinaniambia Simba msimu ulioisha raundi ya pili alitoa sare mechi 2 tu katika mechi 15, mechi 13 zote alishinda, lakini ubingwa kwa nini aliukosa? Raundi ya kwanza aliharibu. Kwa nini aliharibu? Alitoa sare na nani KMC, alifungwa na Azam, akaja kutoa sare na Yanga. Zile mechi 4 zilituumiza sana. Safari hii tunawaambia kila baada ya takwimu ya mechi 5 tuna kitu tunakionyesha. 5 za kwanza tumechukua 15, 5 za pili tumeanza na EF. Yanga kazi unayo, tutakupiga kama ngoma.
Ah, bwana eh. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ayubu John, katibu mkuu wa tawi la Simba Sports Club Karume Unstoppable.
Ah, okay. Tuambie sasa, vibe limekuwa kubwa, mashabiki wengi wametupokea vizuri na wengi wanaonekana na uhakika kwamba kwenye huo mchezo na haka kali ya hewa makoti makoti haya mtani anakufa.
Mtani anakufa. Kwa nini anakufa? Kwa sababu ukiangalia kikosi tulionacho, tuna kikosi ambacho ni bora. Kwa Afrika sisi wa saba. Angalia juzi tumeshiriki pale African Football League na tumeangalia kikosi chetu. Yaani mbele ya National Ahly. Angalia kilichotokea. Yaani Al Ahly, yani chupu chupu. Tulikuwa tunamtoa. Yaani tuseme ni bahati mbaya, yaani imetokea bahati mbaya. Lakini kuanzia pale tulikuwa tunafanya preparation kwenda kufanya nini? Huyu ni mtu mdogo. Sisi tumecheza na vilabu vikubwa, yani sisi ni wakubwa, ma giants Afrika. Yani ukienda kwenye Afrika huyu utamuona, yani kumtafuta Young Africans unaweza mkuta labda kwenye 30 au 25 huko. Lakini sisi tutatuona juu. Sasa nia tunayo, sababu ni tunayo ya kwenda kumpiga Yanga siku ya Jumapili. Kwanza tunaenda kumpiga. Ukiangalia kwanza tuna mwalimu bora. Pia tuna wachezaji bora. Kwanza tunashukuru viongozi wetu wa makao makuu, kiongozwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji kwa usajili mzuri uliofanyika. Na ukiangalia hata timu inavyocheza, angalia kikosi, yani kikosi chetu kilivyo, angalia idara ya ushambuliaji. Yani idara ya ushambuliaji yote anafunga magoli. Kuanzia Kibu Denis ana goli, ukiangalia Baleke ana magoli, ukimwangalia mtu kama Moses Phiri Generali. Yani tunatarajia kwa mechi hii Generali anaenda kufanya makubwa. Tena tunaomba siku hiyo Robertinho mtaalamu aanze tuna double striker. Yani Generali na nani na Baleke. Yani wale wakikaa pale nadhani kila baada ya dakika 5 tutakuwa tunanyanyuka. Kwa sababu Generali akishaona lango, yani sawa sawa na yule, yani kama chui ambaye kajeruhiwa yani. Na tunaangalia anapoingia, hata substitution yake anapoingia anafanya jambo. Kwa hiyo ukiangalia idara yote ya ushambuliaji tofauti na hao watani ukiangalia idara ya ushambuliaji sasa hivi hawana mshambuliaji, wana sago. Lakini sisi angalia idara yote ile mbele. Yani wote wana mabao. Ina maana wastani kila mechi Simba na wastani wa kupa goli 2. Sasa hii ni kikosi ambacho kiko vizuri. Kirudi idara ya midfield, angalia Fabrice Ngoma, yani ni kiungo ambaye tangia mimi nilivyofuatilia kwa hao wageni walivyokuja Tanzania, yani ukitaka kujifunza idara ya kiungo, kama kuna wale wachezaji wadogo wadogo ambao bado wako kwenye academy, nitakiwa muangalie Fabrice Ngoma, kwa sababu ni mtu ambaye yani akipiga anapiga pasi ambayo ni accurate, yani inafika sehemu sahihi, yani akili yake iko timamu, yani akizima huku anaweka huku, anatema huku, anatema huku, na anafikia mtu sehemu sahihi. Kwa hiyo hawa viungo bado Kanuti, bado Mzamiru Yassin. Ukishuka chini kuna ukuta wa Jeriko, unamkuta na nani pia yuko nyuma pale, Inonga Baka. Huko pembeni kuna Shabalala. Shabalala ambaye angalia kazi ya Prince Tao. Prince Tao mwenyewe kamzungumzia akasema, je, huyu Shabalala ni Mtanzania au ni mchezaji kutoka nje? Yaani Prince Tao mwenyewe alikuwa anamshangaa kama mmefuatilia kwenye vyombo vya habari. Sasa mtu kama yule sio mtu mdogo. Kwa hiyo kwenye mechi hii naiona tuna matumaini ya kupata kuanzia goli 4 kwenda mbele.
Sawa, ukiangalia pengine wale mashabiki ambao wako mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa, aidha hapa ndani ya Dar es Salaam, lakini pia hata nje ya mikoa au nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao pengine wapo hapa kijiweni hawajakata tiketi wakiwa na wasiwasi pengine kuelekea kwenye huo mchezo mkubwa. Ni nafasi sasa kuweza kuzungumza nao na kuhakikisha yule ambaye hajakata tiketi anaenda kwenye kituo cha ambacho wanakatisha tiketi akakate tiketi, na yule ambaye yuko mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa kutengeneza ratiba yake mapema Jumapili kusogea pale Lupaso kuhakikisha Young Africans anakufa na tunamnyoa kama ulivyo utaratibu wetu tulivyofanya kwenye michezo miwili iliyopita.
Kwa logistics tulizofanya sisi kama tawi la Karume Unstoppable, maandalizi yako vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi 60% washakata wana Karume. Washakata, wanachama wetu washakata tiketi. Kwa sababu sisi tumewekea utaratibu kwamba sisi tunahitaji mkate tiketi mapema. Hatuhitaji muhangaike baadaye kwamba tiketi zimeisha mnaanza kuhangaika. Ndio maana tumeandaa Costa 6. Sasa Costa 6 ndio maana 60% tumebakiza 40% ambao sasa hivi tunazidi kuhamasisha. Sasa kwa watu wa huko pembeni na wao inatakiwa wahamasike kama wana Karume, kwa sababu sisi hatuna jambo dogo. Mikoani tunaenda, taifa, nadhani shughuli yetu natuona. Yaani wanatuona hao wenyewe kwamba tukiwa hapa kwetu hapa hatuna jambo dogo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajakata tiketi, wale wachache tunawasihi wakate tiketi, kwa sababu ukikosa mechi hii utakuwa umekosa jambo muhimu sana, kwa sababu tunaenda kuweka history kwenye mechi hii hapa.
Hiyo nini hiyo kaka?
Hichi ni kichinjio.
Hebu kinyanyue kwanza.
Yaani
Kinyanyue vizuri kamera ionekane. Kwamba tayari mzigo ushakata.
kwamba hapa mzigo tayari. Nasubiria tu tarehe 5 niende nikamuone Aziz Ki akiuliwa kwa mara ya pili tena. Kwa sababu pokea hii, Aziz Ki tokea ajiunge na Yanga hajawahi kuchukua pointi 3 za Simba. Ila Simba za Robertinho alipokuja tu na Simba amechukua pointi 3 ndani.
Tony, soma hapa tiketi.
Ngoja, nyingine tena.
So, soma tiketi hii hapa.
Onesha kule mbele.
Soma, soma hii tiketi.
Hebu tusomee.
Soma.
Tusomee wewe.
Hii ni tiketi ya shilingi 30,000. Maana yake sio kwamba kwa sababu ya kuingia uwanjani ningekata 5,000. Nimekata kwa sababu sio nimekata peke yangu. Viongozi wote wa tawi na memba wa tawi na friend wa tawi tumekata tiketi za 30,000. Nia yetu kuongeza mapato. Ila mechi yao cha 5,000. Siwezi kukata 30,000. Yaani wape hela.
Bwana, hizo ni hisia mbalimbali za mashabiki ambao tumewakuta hapa kwenye tawi la Karume Unstoppable. Lakini pembeni kulia ndo kuna hichi kijiwe. Kijiwe hichi kinaonekana kama kijiwe namba 2 ambacho kina mashabiki wengi wamekusanyika hapa. Mashabiki wa Simba wakionekana kuwa wengi, lakini pia mashabiki wa mtani wakionekana kuwa wengi. Na kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuzungumza amezungumza hisia zake. Kuna wale ambao wamesema tutamnyoa goli 7, kuna mwingine ambaye alisema tutamnyoa 4, mwingine amesema tutamnyoa goli 5, lakini pia tumewasikia wengine ambao kwa namna moja au nyingine kila mtu akizungumza kile ambacho anastahili kwamba hii kondo kinakwenda kutokea pale uwanjani. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Karume Unstoppable. Usiache kuangalia Simba Soka Tanzania TV hapo YouTube. Asante sana.